Umeona kituo hiki cha YDCP, lakini hazipo Lushoto, hazipo Handeni, hazipo Korogwe, hazipo Mkinga, kwa sababu ya mapenzi na utu mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kuanzisha huduma hizi katika hospitali zote za wilaya na mikoa nchini. Lakini kama haitoshi, Dr. Samia amewezesha mwaka huu Chuo Kikuu cha Muhimbili wanatoa Bachelor of Science kwenye masuala ya occupational therapy. Umemwona binti mwenye tatizo la akili ya mwenye afya ya akili akitengeneza vikapu, wakitengeneza shanga, hiyo ndio tunaita occupational therapy. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, chini ya Rais Samia tumeanzisha degree ya kwanza ya huduma kazi occupational therapy, lakini pia tumeanzisha huduma au kozi ya shahada ya communication and speech therapy. Kwa hiyo baada ya miaka 3 tutakuwa na wataalamu hawa nchi nzima na tutawasambaza katika maeneo yote. Kwa upande wa dawa za kulevya umewasikia wenyewe. Mimi kama mbunge kupitia serikali tumewapa mashine za kuosha magari, mashine za matofali, vifaa vya saluni, na tutaendelea kuwaunga mkono kwa sababu wajibu wetu kama jamii ni kutowaadhibu watu wanaotumia dawa za kulevya kwa sababu wao ni wahanga. Support! Support! Sisi kama serikali pia tunacho kituo kimoja ambacho tunaita GBV One Stop Center Bombo, ambapo mtu yoyote ambaye amepata tatizo la ukatili wa kijinsia anapata huduma zote, huduma za polisi, huduma za ushauri nasaha na huduma za matibabu. Nitoe wito kwa watu wa Tanga, tusifumbie macho vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto. Twende tukatoe taarifa Bombo, hakuna longolongo, utapata kila kitu ndani ya dirisha moja. Huyu ndiyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Karibu sana Tanga, tunawapenda wakimbiza mwenge.
Pamoja na viongozi wenzetu wote wa tumepokea taarifa zote tatu kama zilivyowasilishwa, ile ya watu wenye makundi maalum, lakini pia ya ukatili wa kijinsia pamoja na taarifa ya wilaya ya namna ambavyo inaendelea na jitihada za kupambana dhidi ya janga hili la dawa za kulevya. Hapa kwenye dawa za kulevya tunayo changamoto ndugu zangu, biashara ya dawa za kulevya, usambazaji na utumiaji wa dawa za kulevya. Lakini tunatakiwa tuungane sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili haliwi sehemu katika jamii yetu. Na Tanga hapa tunayo changamoto kwa sababu ya nature ya eneo letu. Kwanza tuna mpaka jirani na nchi nyingine, lakini pia huu ukanda wa bahari tunako vipenyo vingi sana. Kwa kumekuwa na uingiaji na utokaji, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika na serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini bado wananchi tunalo jukumu la kufanya kutoa taarifa unapoona viashiria vyovyote vya matumizi au biashara au usambazaji wa dawa za kulevya, na ipo namba ya bure kabisa unaweza ukapiga kwenda kutoa taarifa, namba 119. Wapo wataalamu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na biashara ya dawa za kulevya, watapokea simu yako, watakupa utaratibu mzuri kabisa kwa namna ambapo watafikia kile ambacho umekizungumza. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutahakikisha kwanza tutakuwa tumetimiza wajibu wetu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona namna ambavyo mmejipanga, lakini pia tunapongeza kwa utashi wa serikali kutoa fedha kwa watu waraibu, lakini pia wale wenzetu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ili waweze kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitawasaidia katika uzalishaji mali.